Wakati wewe unaamka asubuhi, unawasha usafiri wako na kwenda kazini, wapo ambao miguu yao ndiyo ithibati ya riziki zao. Ile chupa unayoitupa baada ya kunywa kinywaji chako cha baridi, kwa wengine ni kama lulu. Waswahili wakasema, ukisema cha nini, wenzio wauliza watakipata lini? Bi Mere ni mkazi wa Mikocheni jijini Dar es Salaam, anayejishughulisha na uokotaji wa makopo, na hii ndio kazi yake inayompatia mkate wake wa kila siku. Bi Mere ana umri wa miaka 68. Katika umri wake huo humlazimu kuamka saa 10 alfajiri ili kuhakikisha mkono unaenda kinywani. Sauti ya Jamii imezungumza na Bi Mere na kueleza namna ambavyo jua na mvua vimekuwa sehemu ya maisha yake.
Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, namshukuru Mungu. Habari yako?
Sijambo, naitwa Mere.
Naitwa Mere.
Grey Mlanga.
Okay. Mama, nimekuona ukiokota makopo na kwa umri wako sio kazi ambayo tungetarajia sana kuona mtu wa umri wako akifanya shughuli hii. Imekuwaje unafanya shughuli hii ya kuokota makopo kwanza?
Nipate kipato changu baba. Kipata 200 200 mbili sio mbaya.
Pengine sasa historia yako kwa ufupi, kwa sababu wewe ni mkazi wa Mikocheni hapa. Una watoto labda, au kama una historia kidogo ya watoto, au labda ushawahi kuwa na familia na nini?
Watoto sina.
Watoto huna.
Wamefariki wote.
Okay. Sawa. Sasa katika shughuli ambazo unazifanya hapa Dar es Salaam na hivi ambavyo unafanya hizi kazi, unatamani pengine kuzungumza nini na wanasauti ya jamii?
Anisaidie. Msaidie. Niache mkazi.
Sa, kazi hii unaifanyaje? Hebu tuelezee namna ambavyo unafanya shughuli yako asubuhi mpaka jioni, walau kwa ufupi.
Nauza, naenda kuuza napata 200 200 300. Tana soro.
Kwa hiyo unakuwa unaamka labda saa ngapi?
Mpaka saa 11 ya asubuhi.
Baada ya hapo
Basi napeleka kuuza, nikipata narudi nyumbani napumzika.
unapumzika. Na pengine labda inakuwa shilingi ngapi ambayo unakuwa unaizalisha?
350. Kilo moja 350.
350. Maana yake hapo katika kuzunguka kwa siku nzima unahitaji kuwa na ili angalau upate 350 uwe na, yani kwa mfano mimi naona mnatumia viroba kubeba yale machupa. Pengine ili kufikisha angalau kilo moja unatumia viroba vingapi pengine unatakiwa angalau vikamilishe?
Kama 4 5.
4 5. Ambavyo hivi una nini kwa muda gani?
Muda mrefu tu.
Kwa yani kwa siku ile siku utatumia muda gani kupata hivi viroba 4 5?
Muda mrefu kaka.
Kama
Nusu saa, masaa mawili.
saa Masaa mawili ambao unakuwa unazunguka. Sasa tunaona unakaa hapa nyumbani kwako, tumeona kidogo mazingira sio rafiki sana. Pengine nini changamoto hasa ambayo iko hapa ndani ambayo wanajamii wanaweza kukusaidia?
Nisaidie na ipara nyumba inavuja.
Changamoto nyingine ambayo labda unakutana nayo?
Nyingi nyingi za maisha.
Zungumza mama, jisikie tu kama unazungumza na mwanao, kama unazungumza na mtoto wako, wanajamii tuone namna ya kusaidia.
Sawa, sawa, sawa. Sawa.
Usijisikie vibaya au usijisikie Yani zungumza ili tujue changamoto ambayo hasa unapitia.
Sisikii vibaya.
Chochote ambacho unahisi ni changamoto.
Changamoto ni kubwa tu baba. Ni kubwa.
Ndio.
Ni kubwa mwanangu.
Pengine majirani ambao unaishi nao katika eneo hili unaishi vipi?
Naishi nao vizuri tu.
Sawa. Sasa mama, kwa mfano jamii ikasema tumsaidie mama yetu ambaye anapitia kuna changamoto moja, mbili, tatu, nini haswa ambacho unatamani jamii ikusaidie? Yani sema kitu ambacho unasema nikifanya moja, mkinifanyia moja, ukinifanyia hivi, ukinifanyia hivi. Omba wewe kwa moyo wako ili watu waweze kuiwa. Labda kama unataka biashara, unataka nini, vitu kama hivyo.
Biashara, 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 biashara.
Biashara. Biashara gani ambayo unahisi itaweza
Genge naweza, genge naweza.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam labda pengine una ndugu yoyote?
Sina. Ndugu wako Tabora.
Wewe ni mkazi wa Tabora. Sasa ilikuwaje mama ukafika Dar es Salaam?
Kutafuta maisha. Niliolewa mume wangu akafariki akaacha watoto wawili.
Sema mama pole sana.
Asante baba.
Kwa hiyo ulifika Dar es Salaam, hali ilikuwaje ulipofika Dar es Salaam?
Nilikuja na mume wangu.
Ulikuja naye? Ndio.
Akafariki.
Alipata changamoto gani?
Yeye aliumwa kansa.
Kansa.
Ya damu.
Pole sana.
Asante baba. Asante.
Wengine na ndugu wa mume wako ambao wapo labda hapo hapo.
Hawapo hapa. Sawa.
Tunatamani kujua sasa historia yako ambayo unaweza tu kutuelezea, sio kwa ufupi hivyo, tunatamani kueleza kwa sababu mtu anatamani kuelewa kwamba tulifika ndio Dar es Salaam, safari yetu ilikuwa hivi, baadaye tukafika ikawa 1 2 3, walau tupate historia. Nisimulie mimi kama mwanao.
Historia yangu ni kuja hapa mjini.
Mwaka gani ilikuwa?
Siku nyingi kidogo. 77.
77. Muda mrefu mama. Muda mrefu sana. Kawaje?
Basi ndio kaja hapa. Kuja hapa nikakutana mume wangu alipofariki, nikakutana changamoto ya kuokota machupa.
Mbona alikuwa anafanya kazi?
Yeye alikuwa yuko serikalini.
Yuko serikalini.
Alikuwa yuko serikalini.
Alikuwa yuko serikalini. Kawaje mama?
Alikuwa anatengeneza barabara. Konoika.
Oh.
Alikuwa ni Mjapani.
Kwa alikuwa na kampuni ya Kijapani au yeye ndo?
Yeye ni Mjapani.
Yeye ni Mjapani. Okay.
Sasa alipofariki nilipata changamoto ya kuchukua makopo.
Changamoto ya kuchukua makopo. Na kuna labda asset zozote ambazo aliacha ambazo
Hajaniachia.
Hajaacha chochote. Kwa tangu baada ya hapo sasa
Nikajituma kuchukua machupa baba.
Tangu kuokota machupa. Sawa mama. Kwa utaratibu ambao unawezekana, pengine labda una nambari ya simu ambayo unaweza ukatuachia ili ambao tunaweza tukaitumia.
Kwa simu.
Ehe, na turudie hapa nambari ya simu mtazamaji wa Sauti ya Jamii ni 0658675517. Kama unavyoona mama sio mwongeaji sana, hawezi sana kuongea, hawezi sana kuzungumza, lakini ameelezea hapa changamoto ambayo anaipitia na amesema kwamba alifika Dar es Salaam hapa miaka ya 77, na baada ya kufika miaka 77 alikuja na mume wake ambaye mume wake alikuwa akijihusisha na shughuli mbalimbali na mume wake alikuwa ni Mjapani. Baada ya hapo aliweza kufariki, kansa ilimsumbua sana. Kwa hiyo baada ya 77 kufika hapa, mume wake aliposumbuliwa na kansa alifariki dunia, na yeye akawa amebaki sasa hapo asio na msaada wowote, na anasema na wanaye pia wote wawili walikuwa wamefariki, na mpaka sasa akajikuta anatafuta sasa njia ambayo anaweza akatafuta riziki na akawa anaokota machupa, na hii ni kazi ambayo amekuwa akifanya muda mrefu ikimpatia kipato. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaweza kuiwa kumsaidia mama yetu Bi Mere, nambari ya simu ni 0758675517, unaweza kumpigia yeye simu, lakini pia unaweza ukatutafuta sisi Cawabe Media, Sauti ya Jamii, kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huko kuna namba za simu kwenye kila bio, unaweza ukatupigia pale na ukaweza kupata taarifa ambazo pia zinaweza kukusaidia ama zinaweza tukamsaidia mama yetu Bi Mere. Na kama unavyoona, haya ndiyo mazingira ya chumbani kwake ambako yeye anaishi kwa sasa. Unaweza ukaona cameraman, unaweza ukaonyesha mazingira ya chumba jinsi kilivyo, na chumba hichi kinavuja. Hata hapa tulipo sasa hivi maji yanadondoka kutoka darini na yanadondoka hapa chini. Kwa hiyo kwa kweli sio hali nzuri kwa mama, umri wake, changamoto anazozipitia ndio kama hivyo ambavyo pia unatazama nyumba inavuja, na yani kwa kweli sio hali nzuri. Kwa hiyo tunaamini Watanzania ni watu ambao wanasikiliza sana, ni watu ambao wanaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaweza pia ukafika hapa ni Mikocheni, ukatafuta Cawabe Media, sisi tukakuleta kwa mama. Kwa yote ambaye atakayewiwa basi ukaweza kuona, lakini Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kwa mama yetu Bi Mere ambaye yeye ni mkazi wa Mikocheni, anajishughulisha na kazi ya kuokota machupa. Kwa sasa mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vitakuwa vikiruka hapa hewani, na hii ni Cawabe Media. Mimi ni Salumu Amani wa Sauti ya Jamii.